Naitwa Mandela Mtaki, ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba. Siku ya leo ya tarehe 23 ya mwezi wa kwanza 2025, kuelekea maadhimisho ya miaka 48 tangu kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, lakini ikiwa sambamba pia na kumuunga mkono mgombea urais pamoja na mgombea nafasi ya umakamu wa rais, kwa maana mgombea mwenza wa rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Balozi Emmanuel Nchimbi. Nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru pia wadau ambao kwa namna moja ama nyingine wametuunga mkono katika uanzilishi au safari hii ya kujenga nyumba ya mtumishi. Wapo wadau wametushika mkono, utaona pale kuna tofali, kuna mdau ndugu Ombe sisi mkoa wa Songwe ametusaidia sana. Lakini tumshukuru pia Mheshimiwa diwani na makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Momba Mheshimiwa Karambwene, naye kwa namna moja ama nyingine baada ya kuona sisi tumefika hapa ametusapoti kwa chakula kwa ajili ya vijana wetu. Sasa sisi kama vijana na watoto wa chama hiki, Chama cha Mapinduzi, bado nguvu yetu ni ndogo. Tunahitaji mkono, tunahitaji kuungwa mkono na wadau mbalimbali. Kwa hiyo tuombe kwa maana ya watu wa serikali, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge wa majimbo yote mawili, jimbo la Momba kwa dada yetu Condester, Mheshimiwa David Silinde kwa jimbo la Tunduma, na yeye na madiwani wote wengine kwa namna moja ama nyingine watakapoguswa watusaidie. Lakini pia tunaomba msaada kutoka kwa wadau mbalimbali, wana CCM na wananchi wote wasiokuwa na vyama na wa vyama vingine, kwa namna yote atakavyoguswa waweze kutusaidia, kutushika mkono ili tuweze kukamilisha hii azma njema ambayo sisi tumeikusudia kuifanya.
Kwa majina yangu mimi naitwa John Yusuf Mkami, maarufu kwa jina la John Madagaa, katibu mmoja vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu hii ya Momba. Siku ya leo tumefika kwenye kiwanja chetu cha Umoja Vijana cha wilaya kwa ajili ya kuanza ujenzi wa nyumba ya mtumishi kama ilivyo maelekezo ambayo yalitolewa na Baraza Kuu, baraza lililopita. Na sisi kama vijana wa wilaya yetu tumekuja kutimiza matakwa na maelekezo ya Baraza Kuu. Sisi kama vijana tumefika hapa kuadhimisha siku ya kuadhimisha kuzaliwa kwa CCM kutimiza miaka 48. Tumeona hii siku tuitumie sisi kama vijana kuja kuhakikisha nyumba yetu ya mtumishi inasimama. Mpaka kama mnavyoona tayari vijana wameshaanza pale kuweka maandalizi. Ilipaswa leo tuanze asubuhi kuchimba msingi, lakini mvua imenyesha imetuzuia. Sasa ndo tunaanza sasa kuanza maandalizi ya ujenzi. Tuna imani yetu mpaka kufikia mwezi wa 6 basi nyumba yetu itakuwa imeshakamilika. Tumeamua kuitumia hii siku kwa sababu maadhimisho tumeona maeneo mengi sana waishazoea kila tukio maadhimisho ni kupanda miti. Kila maadhimisho ni kupanda miti. Sisi kama vijana tumeona tuwe wa tofauti kidogo. Haya maadhimisho tuje kujenga kitu ambacho tutaweka alama. Sisi kama wajumbe wa baraza la vijana la wilaya ambao wako hapa leo wengi hapa, tunatamani kuweka alama ambayo siku tukiondoka tuseme baraza la umoja vijana la 2022 2027 ndio limefanya nyumba hii ya mtumishi imesimama. Ndio matamanio yetu makubwa sana na wajumbe wenzangu wa baraza la umoja vijana la wilaya. Mwamko wa UVCCM kiukweli tumeona, na nitumia nafasi kiukweli tuna mwenyekiti wa umoja vijana jemedari sana Mandela Shomi Mtaki. Ni mtu ambaye tumekuja tunashirikiana kwa karibu, vijana wana morali kweli kweli. Na nafikiri tuliona kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa vijana walitafuta kura za CCM usiku na mchana, na kiukweli ilipelekea mpaka kupata ushindi wa kishindo mkubwa mno kwenye wilaya yetu nzima ya Momba. Wito wangu kwa serikali ni kuendelea kukilinda chama kwa kutekeleza ilani kwa 100%. Unajua serikali ikishatenda mema na kuwaletea haki kwa wananchi, manake ni wazi kabisa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa, lakini wananchi watakipenda chama chetu, kwa sababu serikali ikifanya vibaya kinachochukiwa ni chama, kwa sababu chama hiki kimepewa dhamana na wananchi kuisimamia serikali kwa niaba yao.
Ninaitwa Remi Riudi, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM kata Mpemba. Tumekuja hapa Chitete makao makuu kama UVCCM kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya katibu wetu wa Umoja wa Vijana wa CCM John Madagaa.
Tumefanya hivi kwa sababu kumeweza kuturahisishia sisi kama vijana katibu wetu kuwa na makao maalum ya kufikia punde anapokuwa safarini au yuko maeneo ya kazi, awe na maeneo ambayo ni tulivu kwa ajili ya kazi za chama na shughuli zake pia za kiuchumi. Nipende kuwashauri wadada wenzangu, mabinti wa kike wajikite kukipenda chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi, maana ndo chama ambacho kimeshika serikali. Kwa hiyo bila hivyo huwezi kutoboa, kwa sababu kuna fursa nyingi. Mama Samia ametoa mikopo kwa vijana, lakini ukiwa kijana ambaye ni mwanachama ni rahisi kuweza kufanikiwa na kujiepusha kwenye makundi hatarishi kama matumizi ya madawa ya kulevya, uvutaji bangi, ubakaji na kadhalika.
Kwa majina naitwa Comrade Daniel Butogwa Kahindi, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya hii ya Momba. Ni mjumbe ambaye inatokana na UVCCM. Na leo sisi kama UVCCM tulikuwa tuna jambo letu la kuadhimisha miaka 48 ya kupatikana kwa CCM. Kwa hiyo tukawa tunaona tuje hapa Chitete tufanye shughuli ndogo ya kuchimba msingi, lakini kutokana na hali ya hewa kama vile mlivyoiona imeshindikana, lakini tumeweka hizi bikoni kwenye eneo letu la nyumba ambayo inatarajiwa kujengwa, ambayo ni nyumba ya mtumishi wa UVCCM wilaya. Ya wito wangu kwa serikali ni mmoja tu, kwa sababu CCM ni chama tawala ambacho kinasimamia serikali. Hivyo basi ningependa serikali itekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi ili tusimwangushe rais wetu Samia Suluhu Hassan.